Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru sana watu wa Itracom kwa kuja Singida na kuomba kutumia ghala hili kuleta mbolea zenu, na washukuru sana. Lakini pia washukuru wote kwa kuja kushuhudia uzinduzi wa ghala, lakini kwangu mimi ni uzinduzi wa mbolea hii ya Itracom FOMI Tanzania. Ndugu zangu, kama ambavyo tumekuwa tunasema, nia yetu ni kutaka kuona Singida na sisi tunaingia kwenye ramani kubwa ya uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara Tanzania. Ili tuweze kufanikiwa kwenye hili, lazima tutumie mbolea kwa kiasi kikubwa sana. Mtakumbuka mwaka jana serikali ndio ilianzisha ruzuku ya mbolea. Kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza sana Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuamua yeye binafsi kuwekeza kwenye kilimo. Kuthibitisha hayo, amefanya kwa vitendo, amefanya kibajeti, amefanya kwenye mikakati. Akiingia madarakani Rais Samia, bajeti ya kilimo ilikuwa kama bilioni 200. Mwaka huu bajeti ya Wizara ya Kilimo imepanda kwenda bilioni 950. Ongezeko kubwa sana. Ukiangalia ile bajeti ukaenda ukaidadavua, fedha nyingi ameweka kwenye umwagiliaji, fedha nyingi ameweka kwenye mbegu, ameweka kwenye utafiti, ameweka kwenye ruzuku ya mbolea. Ndugu wananchi wa Singida, tumpongeze sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuamua yeye binafsi kuwekeza, na hakika ameanza safari ya mageuzi ya kijani, kwa sababu ukiwekeza kwenye umwagiliaji maana yake unataka uzalishaji double, mara tatu. Sababu ukifanya umwagiliaji maana yake watu wako watalima mara tatu kwa mwaka. Usipokuwa na umwagiliaji unalima ndani ya miezi 4, shughuli imeisha, unasubiri miezi 8. Kwa ukiona mtu anakuja na mkakati wa kuwekeza kwenye umwagiliaji kwa kiasi hiki anachofanya Daktari Samia Suluhu Hassan, maana yake anataka kuondoa umaskini wa watu wake. Nitumie nafasi hii sana kupongeza sana Rais kwa kazi kubwa hii anayofanya. Lakini pia nimpongeze sana Waziri wa Kilimo na wenzake pale wizarani, wanafanya kazi kubwa sana kwenye mageuzi haya ya kijani ya kilimo. Lakini pia nimshukuru sana Waziri wa Kilimo, amekuwa na upendeleo mahususi kwa Singida. Kama mnakumbuka, mwaka jana tulipata mbegu za ruzuku za alizeti na zimetufanya uzalishaji wa alizeti mwaka huu, alizeti yote iliyozalishwa Tanzania 50% imezalishwa Singida. Kwa ni matarajio yangu, nataka niwaombe ndugu wananchi, mwaka huu tuongeze uzalishaji, tuongeze maeneo ya kulima, ili sasa tutoke kwenye 50% tuende 70% na hatimaye alizeti yote izalishwe Singida. Na haya tunayaweza, nguvu tunazo, sababu tunazo na ardhi tunayo. Lakini sio hiyo tu, Rais ametuwezesha. Rais anatupa mbegu za alizeti za ruzuku, anatupa mbolea za ruzuku, ameanzisha kilimo cha umwagiliaji. Ndugu wananchi, miradi ya umwagiliaji inayokuja hapa Singida ambayo iko kwenye hatua mbalimbali za utekelezaji ni miradi 92. Tunakwenda kumwagilia hekari 160,820, zaidi hizo ni hekta zaidi ya hekari 400,000 zitakuwa zinamwagiliwa mkoani Singida. Hili ni jambo kubwa sana, ni mageuzi yanaenda kuleta maendeleo kwa watu wetu. Wanasema Singida ni ya tatu kwa umaskini. Nataka tutoke huko. Tukianza kazi hii ya kumwagilia maeneo haya, nina hakika Singida tutatoka huko kwenye namba 3 kwa umaskini. Lakini pia nimshukuru sana Rais. Si Singida ni ya pili, ina mradi mkubwa sana wa pili baada ya ule wa Iringa kwa umwagiliaji wa zaidi ya bilioni 34 umefanyika wilaya ya Mkalama. Haya ni mapenzi makubwa ya Rais kwa watu wetu, na sisi namna bora ya kusema asante, tufanye kazi kwa bidii, twende mashambani tulime kwa bidii. Baada ya hayo sasa, Rais aliamua ili kupunguza gharama za mkulima, unafanya nini? Moja, mpe mbegu ambazo ni za ruzuku. Mbili, mpe extension services officers. Ndio maana tuna magari mengi sana, tuna pikipiki, tuna maafisa wagani karibia kila kata. Lakini tatu ni kuwapa watu mbolea za ruzuku. Mfuko ulikuwa unauzwa 140,000, sasa kilogramu 50 inauzwa 70,000. Haya ni mageuzi makubwa sana, na tutumie nafasi hii kumshukuru sana Rais kwa kazi kubwa. Lakini pia rais huyu toka ameingia madarakani, anaoyasema unaona anayatekeleza. Rais alivyoingia madarakani, kwa wale mnaokumbuka, 2021, nchi ya kwanza alikwenda Nairobi. Pale alisema maneno yafuatayo: nataka kuifungua nchi. Aliamua kwamba nakwenda kuleta wawekezaji. Maneno haya ya kutaka kufungua nchi aliyesema Deng Xiaoping mwaka 1978, kusema nataka kuifungua nchi ya China. Leo China ni ya pili kwa ukubwa wa uchumi duniani, lakini yote tunayoyaona China yameanza mwaka 78. Kwa rais wetu alipoingia 2021 alisema nataka kuifungua nchi, nataka kuleta wawekezaji, nataka biashara nchini ikue. Moja ya faida ya maneno yale, tunaona kiwanda cha Itracom. Kiwanda cha Itracom ameleta Rais Samia, amewatafuta wawekezaji, wamekuja kuwekeza Tanzania. Mmesikia wenyewe, kiwanda hiki kinakwenda kuzalisha tani milioni 1 za mbolea. Maana yake nini kwenye uchumi? Maana yake mbolea zote tunazohitaji 700,000 kwa mwaka tunazipata Dodoma. Kwa hiyo na wamezalisha ziada. Lakini sio hiyo tu, wameleta technology, wametuletea mbolea, lakini cha zaidi tutapata ajira. Zaidi ya watu 3,000 wataajiriwa kwenye kiwanda hiki. Na hao ni walioajiriwa, ni direct employment. Bado wale ambao wataajiriwa kwa wale kuwapa. Angalieni mji wa Dodoma ambao utakuwa na zaidi ya watu 3,000 wapya wamepata ajira, wataishi Dodoma, watajenga Dodoma. Uchumi, trickle down effect ya Dodoma itakuwa kubwa sana kwa ajili ya kiwanda hiki. Mimi niwapongeze sana watu wa Itracom kuja kuwekeza Tanzania. Sio hiyo tu, wenye malori watapata biashara, kila mtu atapata biashara kwa kuwepo kiwanda hiki. Lakini kubwa zaidi, tutapata mbolea ya uhakika kwa wakati, itafika kwenye vijiji vyetu. Lakini wenyewe wametuambia hapa, aina ya mbolea wanaokwenda kuzalisha ni mbolea ambayo inaenda kutunza thamani ya ardhi yetu. Uhai wa ardhi utaendelea kuwa kama ilivyokuwa zamani. Maana yake ni nini, ndugu zangu? Ukitumia FOMI mfululizo kwa miaka 3, inawezekana mwaka wa 4 usihitaji mbolea, kwa sababu mbolea itakuwa ni nyingi, ardhi yako imeshapata thamani, inarudi kwenye hali yake ya awali, ambayo mbolea zingine hizi zinaondoa thamani ya ardhi. Na ndio maana usipotumia mbolea mwaka huo hupati chochote. Lakini mbolea hii inakwenda kukuza thamani ya ardhi, lakini pia kukuza uzalishaji, lakini tunakwenda kusaidia kwenye umaskini wetu. Mimi niwapongeze sana watu wa Itracom kwa kuja kuwekeza Tanzania, lakini pia kuwekeza kwenye mbolea. Za mbolea ndio game changer ya kwenye kilimo. Mbolea ndio inafanya tuweze kuwa ghala la Afrika. Rais anataka Tanzania tuwe ghala la Afrika, watu wote waitegemee Tanzania kwa chakula. Na safari hii ameianza, na ndio maana anawekeza kwenye mbegu, kwenye utafiti, kwenye umwagiliaji, lakini na kwenye mbolea. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wa Singida, tuitumie mbolea hii kwa kiasi kikubwa sana. Juzi nilipokuwa Iramba nilisema, na leo nitarudia, niwaombe sana ma DC, Jitahidi kila kata mbolea hii ifike ili watu wetu wasipate sababu. Lakini pia tujitahidi sana wakulima wetu wajiandikishe waweze kuna wao kufaidika kupata mbolea za ruzuku. Niwaombe sana, kazi hii hatuna muda mrefu. Kulingana na taarifa za watu wa hali ya hewa, mwaka huu Singida tutakuwa na mvua nyingi kuliko tulioizoea. Na mwaka huu Singida wiki ya pili mpaka ya tatu ya Novemba mvua zinaanza na tunaambiwa zitanyesha mpaka mwezi wa 4. Maana yake ni nini? Tuna wiki mbili za kuhakikisha watu wetu wamepata mbolea huko vijijini ili wanapolima wawe wamepata mbolea. Kwa niwaombe sana wenzangu, maafisa kilimo na wale watu wa ushirika, tusaidiane tuhakikishe safari hii kila kijiji watu wawe na mbolea. Sababu za kutowafikia hatuna, kwa sababu sasa mbolea tunayo hapa Singida. Leo tunafungua ghala, lakini hapa na zaidi ya tani 100. Maana yake zikiisha hata leo wataleta tani zingine kesho, wataleta kesho kutwa. Kwa kazi ni ya kwetu sasa kuhakikisha watu wetu wanakuwa na mbolea kwa wakati, ili wanapopanda wapande kwa mbolea ya FOMI Otesha na baadaye ya kukuza. Lakini sisi mwaka jana tulifanya utafiti. Maafisa kilimo wa kwangu pale kule wilaya ya Singida DC walitengeneza, tulilima tukapanda alizeti, tukapanda kila mstari tukaweka kila aina ya mbolea, kwamba tukasema hebu tujiulize mbolea gani inafaa kwenye eneo letu. Ukienda kwenye lile shamba wakati limekuwa, ule mstari waliotumia FOMI Otesha, ukifika unaona tofauti na wengine. Maana yake nini? Ni mbolea inayofanya vizuri kwa ajili ya wakulima wetu. Kwa mimi ni washawishi watu wa Singida tutumie mbolea hii ili tuweze kupata mavuno ya kutosha. Na wenyewe mmeona maeneo ambayo wametumia mbolea hii, unaona mahindi ni ya kijani kweli kweli. Tumeamua tunataka Singida tuwe tujulikane Tanzania kwamba Singida ni alizeti. Tunataka Singida ijulikane kwa uzalishaji wa mazao ya chakula. Tunataka Singida tujulikane ni wazuri katika vitunguu, lakini pia tuna pamba, tuna dengu, tuna mbaazi, tuna alizeti, tuna mahindi, tuna mpunga, tuna viazi, tuna korosho. Yote haya naombeni tufanye juhudi, kila eneo lililolimwa mwaka jana, mwaka huu liongezeke kidogo, ili watu wetu waweze kupata mavuno mengi, sababu tutakuwa na mbolea bora, lakini pia watu wetu waweze kupata fedha na safari ya kuondokana na umaskini iwe imeanza na Singida iwe historia. Tutaondokana na umaskini iwapo tu tutaamua kuwekeza vya kutosha, na kwa sababu Rais ametupa kila nyenzo, kazi iliyobaki ni ya kwetu ya kulima kwa bidii, kuongeza eneo la kulima ili tuweze kupata mazao mengi zaidi, tuweze kuondoa umaskini wa watu wetu. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana kwa kuja, kwa kunisikiliza, lakini sasa niko tayari kuzindua ghala letu la mbolea lililoko hapa mkoani Singida.